Ngoje kufanywa na watu vijana.
Mtakumbuka vizuri wakati ule baada ya kupata janga la korona, hali yetu ilikuwa mbaya ya kiuchumi, lakini baada tu ya kumalizika tatizo lile, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alifanya jitihada ya kwenda katika mataifa mbalimbali na kuomba tupewe mkopo wa bei nafuu ili tuweze kutimiza yale ambayo tumeahidi katika ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na hayo ni kuwa na shule bora, kuwa na hospitali bora, kuwa na barabara bora, kuwa na maji ya kutosha kwa ajili ya wananchi, kuwa na umeme wa kutosha kwa ajili ya wananchi. Na hayo leo tumeona chini ya uongozi wa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi yametekelezeka. Lakini haya hayajafanyika kwa ajili ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi peke yao. Haya yamefanyika kwa ajili ya wananchi wote wa Zanzibar.
Tunapata maendeleo mbalimbali yakiwemo ya elimu, afya, maji. Maji Pandani yapo hayapo wananchi? Umeme upo haupo? Barabara ipo haipo? Hapo vipi? Sisi viongozi wa CCM ni tanuri ambayo tumeokwa, tumepikwa na tumepikika, na tukisema tunatenda. Basi leo hii naomba nikukabidhi vifaa vya umeme katika tawi la CCM Pandani, ambapo hapo ni nyumbani. Hapo vipi? Hapo vipi? Bahati mbaya sana jimbo hili halina mwakilishi wala mbunge. Kwa hiyo sisi tunapiga hodi kwa spidi 100 na jimbo tunalitaka na tutalichukua.
Sisi wanawake ni jeshi kubwa, ni jeshi imara ambalo tunafanya kazi zetu kwa uweledi, na mpaka sasa hivi iko sasa haja kujitambua sisi kama ni wanawake na tukaa na msimamo na kujiamini na kushiriki katika vyombo vya maamuzi ili kutetea wanawake wenzetu.
Na tumekuja na ilani ya uchaguzi ambayo ina kurasa 303. Tunawaelezea nini ambayo tunataka kufanya kwa kila eneo. Tumeshajenga shule za ghorofa, tushajenga hospitali za ghorofa, tunasambaza maji safi na salama, tunamtoa mama ndoo kichwani, na hayo yanafanyika na sote mashuhuda.
Ukiangalia sasa hivi shughuli kwa upande wa sekta ya kilimo, Mheshimiwa mgeni rasmi, kama ulivyosikia hivi karibuni, mkoa wa Kaskazini Pemba ni mmoja katika mkoa unaozalisha karafuu kwa kiwango kikubwa. Bei ya karafuu kwa sasa tayari karibuni imetangazwa na imekuwa ni tofauti na miaka yote toka ilipoumbwa dunia na toka ilipoanzishwa zao la karafuu. Mheshimiwa, sina haja kutaja kila kitu, lakini ninachotaka kusema ni kwamba siasa ya mkoa wa Kaskazini Pemba.
Na mimi kama mbunge wa jimbo la Wingwi, Mheshimiwa mgeni rasmi, nakiri kwako mbele ya hadhara hii kwamba Mheshimiwa Asia ni mbunge ambaye kwa kweli anatoa mashirikiano makubwa sana kwa sisi wabunge wenzake pamoja na wawakilishi wa majimbo. Lakini kama alivyoeleza Mheshimiwa mwakilishi, mimi kama mbunge wa jimbo la Wingwi ni shuhuda kwamba mengi amefanya kwenye jimbo langu, kwenye miradi ya chama pamoja na ile miradi ya serikali. Wito wangu kwa wananchi wa Pandani, haya yote ambayo amefanya Mheshimiwa Asia pamoja na serikali yetu ya awamu ya 8 ambayo inaongozwa na Dr. Hussein Ali Mwinyi na serikali ya awamu ya 6 inaongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan, hii inadhihirisha kwamba Chama cha Mapinduzi, viongozi wa serikali ya Chama cha Mapinduzi wanaleta maendeleo bila ubaguzi wa aina yoyote, kwa sababu yaliyotokea Pandani mwaka 2020 tunafahamu, lakini kwa kuwa Chama cha Mapinduzi ndio kimbilio la wananchi wote, Chama cha Mapinduzi ndio dira ya kuleta maendeleo katika taifa hili, viongozi wetu wanaleta maendeleo bila kujali tofauti za aina yoyote.
Kama vijana tunajua ndo wahanga wakubwa wa kutumika kwenye masuala ya uchaguzi.
Sasa sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tunaapa mbele za Mungu, lakini tunaapa mbele ya Watanzania wote, tutakuwa wa kwanza kuyalinda na kuyaheshimu maadili yote ya uchaguzi, lakini tutakuwa wa kwanza kuilinda amani ya nchi yetu, na tunawataka vijana wa vyama vingine na asasi nyingine vifate hivyo hivyo. Vikienda kinyume na hivyo, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tutailinda nchi yetu. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tutakilinda chama chetu, lakini sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tutawalinda nyinyi viongozi wetu, na hatutaruhusu mtu alete ama acheze shere na viongozi wetu. Baada ya kuwasema hayo.